Sisi sote ni mashehe, na sisi moja ya jukumu letu ni hii elimu, kwa sababu unapoteuliwa kusimamia mtaa fulani, wewe ni imamu wa msikiti fulani, ina maana wale maamuma wa pale wote wale ni wako, na utaenda kuulizwa siku ya kiyama hawa umewafanya nini. Tusiwahimize tu swala zima la swala, lakini tuwahimize swala zima la zaka, kufunga, kwenda hija na mambo mengine ya zile ibada. Tutakwenda kuulizwa mashehe kama mashehe, tumefanya nini? Kwa hiyo zaka ni kitu kimoja ambacho tumekisahau Zanzibar hii. Hatutekelezi nguzo ya zaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatwambia la salata limani'u zaka. Hii ni hadithi sahihi kabisa. La salata limani'u zaka, hakuna swala kwa mwenye kuzuia kutoa zaka. Kuzuia kutoa zaka sio kwamba unaenda kumkamata mtu mkono kwamba asitoe zaka, la. Unastahiki kutoa zaka lakini hutoi, wewe umezuia kutoa zaka. Kwa maana wewe unakwenda msikitini kuinama na kuinuka, ukasikia sauti nzuri ya imamu akiswalisha, ukarudi nyumbani, huna chochote kile. Mtume akatwambia tena mani zaka yuqtal, mwenye kuzuia kutoa zaka hukumu yake ni kuuawa, sio chengine. Na ndio maana Saidina Umar baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari kupigana vita kumuua yule ambaye yeyote ambaye anazuia kutoa zaka. Kwa sababu alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoondoka, waumini wakawa tayari wamefanya nini? Wana ugumu wa kutoa zaka. Saidina Umar akasema nitapigana na yeyote yule ambaye anazuia kutoa zaka. Karibuni sana Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar. Kamisheni ni yetu. Bila ya nyinyi kuja kwetu sisi, maana sisi tumekaa pale kwenye kiti hatufanyi chochote kile. Lakini kuna lolote lile unataka kuuliza hukifahamu, basi uwanja kamisheni maana yake iko wazi.